CCM oye! Chama cha Mapinduzi. Naomba wote tuliopo hapa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, bosi wangu, kaka yangu, asante sana. Muda ni mchache, leo tunazindua. Na Waswahili wanasema ukishamuona askofu, wewe mchungaji, nafasi yako ni kuandaa viti watu wakae. Sasa askofu wangu mimi hapa leo ni comrade kaka yangu Ahmed Mabuhut Shabiby. Kwa hiyo mimi nitatumia dakika zisizozidi 3 au 4 tu basi. Muda unaobaki nataka nimwachie Shabiby, na nina sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, yeye Mheshimiwa Shabiby ndio mbunge anayemaliza muda wake, ndio aliyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka mingapi? 5 iliyopita. Kwa hiyo mambo yaliyofanyika kwenye kata ya Magoweko, fedha zilizoletwa kwenye kata ya Magoweko, miradi iliyoletwa kwenye kata ya Magoweko, yeye ndio anayejua. Mimi ndio kwanza naanza. Kwa hiyo sina sababu ya kusema, nitasema lipi? Lakini jambo la pili, kaka Shabiby, nataka nikwambie jambo moja tu, kuwa na amani. Na hili naomba vijana mlichukue. Tupo hapa na vijana wa habari, mchukue haya maneno yangu. Na ningeomba mnifanyie ungwana, muyasambaze baadaye. My brother, kuna watu wameanzisha magrupu ya WhatsApp. Jana nilikuwa kwenye grupu moja jana, nikaona kuna watu wanaandika andika vineno vinavyoudhi na kukera, vilivyokugusa wewe, na uliwajibu vizuri kabisa, na baada ya majibu yale uliowajibu wewe mwenyewe uliandika kwa namba yako. Niliamini ule mjadala utakuwa umeisha kwa sababu ulimaliza kila kitu. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Halafu wengi wanaoandika, mimi naomba nitoe wito kwao na wao niwaambie, niwatumie salamu. Wao wanaoandika, shida moja, mimi nimechunguza wote wanaoandika, bahati mbaya iliyopo hawaishi Gairo. Inawezekana wamezaliwa Gairo au wana ndugu zao Gairo, lakini hawaishi wapi? Hivi ni watu wa Gairo, mimi niwaulize kweli kabisa, mtu mwenye hofu ya Mungu unaweza kusimama hadharani ukasema Shabiby hajafanya kitu? Kweli kabisa, una hofu ya Mungu? Kweli una hofu ya Mungu wewe? Brother, wazee wetu wamepambana kuleta wilaya zaidi ya miaka 30 na walishindwa. Ndani ya miaka yako 7, hilo tu kwanza, watu watakiwa wakupigie saluti, wakurespect. Gairo hapa, naomba niwakumbushe wakina mama. Maji Gairo, maji. Hivi ni kuna mtu alidhani hata siku moja leo kuna mtu atavuta bomba la maji nyumbani kwake? Hata kama bado yana changamoto, najua bado yana changamoto, lakini changamoto zilizobaki huwezi ukachukua mwaka 1900 na mwaka 2005 Shabiby anaingia madarakani. Wamama mlikuwa mnatutuma sisi watoto, kuna baadhi ya nyumba tulikuwa tunaenda mpaka wajaze mapipa, wajaze masimu tanki, ili ndio mpao dumu moja moja la maji ya kunywa. Leo watu wameweka mabomba kwenye majumba yao, maji bado yana changamoto, lakini mabomba yamewekwa. Na sasa hivi wanajitahidi. Kuna mradi anakuja kusema kaka Shabiby, mnaona maji siku ya zamu maji yanatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wao anasimama mtu kwenye mtandao, hakai Gairo, yuko Musoma, yuko Mwanza, yuko Dar, yuko Mbeya, anaenda kusema Shabiby hajafanya kitu. Mimi naongea nao sio ombi, siwasemi vibaya, lakini nataka niwaambie waache tu roho mbaya. Madiwani wenzangu mliotoka kata jirani mmekuja kunisindikiza, nawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Natambua uwepo wa diwani wa kata ya Manongwe, kata ya Nongwe, diwani wa kata ya Mandoje na mgombea diwani wa kata ya Msingisi. Asanteni, Mungu awabariki. Muda haupo, ningesema kidogo, muda haupo, lakini washukuru madiwani wenzangu wa viti maalum, asanteni sana sana Wote sita kwa umoja wenu nimewaona, kwa kweli nimefarijika, moyo wangu umekuwa mweupe. Mungu awabariki sana. Wenye viti wangu wa vijiji, wenye viti wangu wa vitongoji, mabalozi wangu, viongozi wangu wa chama wa matawi, viongozi wangu, mabosi zangu wa kata, asanteni sana. Asante sana Comrade Magota. Wewe mimi ni mdogo wangu. Mmoja ya watu ambao nikitembea kwenye dunia hii najivunia naringa kwamba nilitengeneza kijana ambaye sasa anachipukia anakuja, ni wewe. Nilikutengeneza mwenyewe, nilikuita nyumbani, ulikuja nyumbani mwenyewe, tena ulikuja kunisalimia, tukakaa nyumbani ulipokosa udiwani mwaka 2020. Nikakwambia tulia mdogo wangu, ipo nafasi ya wenyekiti wa vijana. Uongo kweli Magota? Na Mungu akaja akajalia ukapata wenyekiti wa vijana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Uongozi ni kuachiana vijiti. Wewe calm down, kaa utulie, tuendelee kuwa ndugu, sisi ni ndugu na hatujawahi kuvunjiana heshima. Mwenyezi Mungu akubariki kwa maneno mazuri uliyozungumza hapa. Baada ya kuyasema ndugu zangu, namuombea kura Mama Samia. Mheshimiwa Shabiby atakuja kueleza mengi kuhusu Mama Samia Suluhu, lakini Magoko, angalieni kwenye wilaya yetu ya Gairo, si tumependelewa sana ndugu zangu. Kura zetu anatakiwa ziwe namba 1 kwa Mama Samia. Ndugu zangu, kwa Comrade Ahmed Shabiby, huyu anatakiwa tumpe kura mpaka na nyongeza, awe na deni kila akikaa akiamka awe na deni. Lakini na mimi ndugu zangu, naomba msiniache. Naomba mnipe kura, mnanijua. Wenzangu wamesema, mwenyekiti wa wilaya amesema, mwenyekiti wa vijana amesema, katibu wetu wa CCM wa wilaya amesema, na wengine wote waliosimama hapa wamesema. Ahadi yangu kwenu, nitakuwa mwaminifu asubuhi, mchana na jioni. Nitakuwa na nyinyi, nitachapa kazi na nyinyi, nitawasikiliza, nitawatumikia. Mimi ni mjakazi wenu. Ndio maana hata neno mheshimiwa, mimi sitaki mniite mheshimiwa. Mimi endeleeni kuniita Shabani kwa sababu mimi ni sawa na mfanyakazi wenu wa ndani. Wao nimekuja kuomba kazi kwenu, mnanipa kazi, naomba mnipe kazi ili nifanye kazi. Asanteni sana kwa kunisikia.